Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Charles Mwijage ameahidi kuimarisha taratibu za utoaji wa vibali vya ubora wa viwango vya bidhaa.
Tunataka kutengeneza bidhaa zenye viwango vya juu ili tuweze kupata fursa ya kwenda kwenye soko la kimataifa. Japan aliweza kuingia kwenye soko la kimataifa Japan kwa sababu ya competence ya on ground. The competence of the on ground ilitengeneza competitiveness ya kampuni za Kijapani. Television zikaenda, kamera zikaenda, magari yakaenda, yale mapikipiki yakaenda, yakamwangusha hata mapikipiki ya Kimarekani. Hakuna aliyejua kwamba vipikipiki vya Honda vya Kijapani vingemwangusha Marekani na macho yake zile mapikipiki makubwa.
Ameyasema hayo wakati akizindua maonyesho ya pili ya bidhaa za viwanda vya Tanzania mnamo Disemba 8. Kauli hiyo ya Waziri Mwijage inatokana na malalamiko yaliyotolewa na baadhi ya wafanyabiashara kuhusiana na ucheleweshaji wa utoaji wa vibali hivyo.
Ni lazima TFDA waje wakukague, wawe satisfied na environment kwamba wewe kweli ni una meet viwango.
Una miti viwango.
Sasa procedure hii inachukua muda mrefu. Hatuilaumu, isipokuwa ni procedure ambayo unataka kuifuata, na kuifuata inachukua muda mrefu.
Kama siku ngapi, mwezi mingapi?
Well, mfano mimi mwenyewe nimefanya registration ya kiwanda January this year, nikakata license za manufacture ya cosmetics and detergents whatever na halmashauri ya wilaya
Ya wapi, wilaya gani?
ya Kigamboni. Kwanza unaanza stage.
Ndio.
Ukishapata license ya manufacturer, sasa unatakiwa upate authority manufacturers license ambayo inakuja TFDA na thereafter inakuja TBS. Hizi zote ni procedures. Ukishaweza kucomply na license manufacturer council minister of I mean councilors license, unakwenda stage ya TFDA. TFDA wanakukagua na wanachukua basement zao.
Sampuli.
Sample hawachukui, ni mpaka wamekuwa kwanza mazingira, mpaka upate hiyo certification ya mazingira it will take you about 6 months, sababu wanakuvisit na actually si wewe tu ambao unafanya application ya kuwa visited na wao wako wengi.
Kuangalia mazingira. Ndio.
Okay, watakuja. Bahati nzuri unaweza kuwa usichukue muda mrefu kuweza kuwa certified kwamba wewe ni kiwanda, lakini sasa mahali panakuja pagumu ni wakati wanapokuambia sasa tupe sample twende kufanya analysis. Wanapokwenda kufanya analysis, central laboratory ya kufanya analysis iko moja tu. Tufikirie tuone kwamba samples ziko nyingi Tanzania, inabidi zote ziende pale. Kwa hiyo minimum period wanayokuambia sisi tutaweza kukujibu ni 50 days, na unaweza kusubiri 50 days ikawa hakuna majibu. Ukifuatilia wanakwambia you are not supposed to go there, uandike barua. Ukiandika barua inaweza kujibiwa labda in a month's time. Yeah?
Kwa hiyo Bwana Mosha, wewe issue yako ni nini? Yaani issue ni huo mchakato au una specific problem?
Sina specific problem.
Aha, ngoja nikueleze sasa.
Eh,
Katika swala linalohusu viwango na vyakula, huo mchakato lazima tuandago.
ndio. Sasa tunapo sawa,
Ngoja nikueleze sasa. Yaani katika mtetezi wa watu hawa, mimi ni mmoja wapo. Ningependa mtu akija tumshughulikie Kiislamu. Yaani Muislamu ukitaka, ukiona mpenzi, hakuna mafundisho, umeoa. Ukitaka kuingia Uislamu unatolewa shahadu, unaingia. Na ukifa unazikwa pale pale.
naingia.
Sasa mimi na viwanda nataka viwanda hivyo hivyo. Lakini inapohusu swala la chakula, inapohusu swala la vipodozi, extra care should be taken. Fikiria shekhe, mtu anakwambia nina vipodozi, kiwanda hicho chukua, halafu mtu akachubuka ngozi nzima, nitakuwa mgeni wa nani? Natengeneza kiwanda cha vyakula, sema anza moja nenda kwa moja, anakula halafu analisha utumbo, nitakuwa mgeni wa nani? Mzee Moshi.
Unataka kutengeneza kitu sensitive, undergo the process. Lazima uende mtindo wa Kikatoliki sasa. Unataka kuoa, mafundisho na kupima pale pale.